Tukio la kubomoa nyumba hiyo limetokea tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka huu baada ya Suzana Maige anayedai kupewa ardhi hiyo kwa amri ya mahakama na akaamua kuibomoa nyumba hiyo. Hivyo familia hiyo imebaki bila makazi na kuamua kuhamishia makazi yao chini ya mwembe uliopo ndani ya shamba hilo, kama anavyoelezea mzee huyo Ikoma Njige ambaye ni mkuu wa kaya hiyo.
Mimi hii ploti niliipata kwenye mwaka wa 81, nikakaa nayo. Alivyokufa yule aliyoniuzia, kuna mwanaye ndio akaanza tena naye migogoro ingine ya kunifukuza. Tumeshughulika kwa hilo mpaka mahakama ya mwanzo Magu, ikawa kwamba nimeshindwa kwa kuwa hakimu aliniomba hela, kasema sina, nikageuziwa hukumu. Serikali sasa vile ninavyoomba, jamani, muwe mnanisaidia kwa kweli, hapa nimekwama.
Kwa upande wake, mmoja wa wanafamilia hiyo Catherine Ikoma amesema kuwa kwa sasa wana maisha magumu, hali inayopelekea kukosa chakula na watoto kushindwa kuendelea na masomo, kwani baadhi ya vitu vikiwemo debe tatu za unga pamoja na uniform za wanafunzi vimepotea wakati wa zoezi la kubomoa nyumba hiyo.
Tumepoteza mahindi, tukapoteza vivazi ya watoto za shule, watoto watano. Tumepoteza daftari, kalamu, mavazi, zote zimepotea, hatufahamu vilipo. Halafu na mahindi madebe matatu. Na sasa tulipo hapa tunakula kwa kusuasua, hatuna makao kamili. Leo tumelala nje na watoto, na kuna watoto wachanga wasiojiweza kulala katika baridi lote hilo la usiku. Hatuna mahali popote pa kwenda, hatuna ndugu. Mama ni mtoto hatima, baba ni mtoto hatima.
James Raphael ni mwenyekiti wa kijiji cha Kinango, amesema baada ya kupokea taarifa hizo aliwaandikia barua ya kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Magu ili kupata ufafanuzi wa swala hilo.
Ninavyoomba serikali waonee huruma hawa wazee, ni vikongwe, hawana sehemu pa kukaa na afya zao kama ulivyowaona mwandishi wa habari, hawana sehemu ya kukaa. Kwa hiyo hata familia hawana sehemu ya kuipeleka.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Magu Salum Kali amesema.
Ambia pia waende. Nimeshamwagiza mtendaji wa kijiji afuatilie kule. Nimesema aliyefanya hivyo, kumbe hawa walikuwa hawahudhurii kwenye kesi kwa sababu ya matatizo ya mzee alionayo. Kwa hiyo mtu akumsaidia kwenda kwenye kesi hakuwepo, mpaka hakimu akahukumu upande mmoja. Mi nimefuatilia. Sasa nikienda huko Sofia, mwanahabari wangu, naenda kuongea nini mimi?
Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.